Hivyo tunapaswa kuitunza. Wale wote ambao minara hii itakuwa kwenye maeneo yetu, tulinde minara hii. Mambo ya kwenda kuchimba udongo, michanga karibu na minara hii ilipo hayatatupeleka mbali. Mambo ya kwenda kufanya hujuma mbalimbali kwenye minara hii ni kwenda kuhujumu maendeleo tunayoyapeleka vijijini. Kwa hiyo niombe sana wale wanaosimamia huko mikoani, wilayani, kata kuhakikisha minara hii lakini na miradi mingine yote ya serikali inabaki kuwa salama. Sasa baada ya kusema hayo, nilisema nitatoa maelekezo au maagizo, na nianze kwa makampuni yote ya simu. Muhakikishe kwamba ujenzi wa minara yote inakamilika kwa mujibu wa mikataba iliyoingiwa leo, kwa quality, specifications na muda, jinsi tulivyosaini hapa. Kwa upande wetu serikali, kama nilivyosema, tunakwenda kupunguza nasi urasimu ili kutoa vibali haraka na tuweze kujenga kwa haraka. Lakini la pili, halmashauri na taasisi zote zinazohusika na utoaji wa vibali nilishavisema, ni mwezi mmoja vibali vyote viwe vimetoka. La tatu, mfuko wa UCSAF ushirikiane na TARURA na wakandarasi kuhakikisha njia zinapatikana katika maeneo ya vijijini inapokwenda kujengwa minara hiyo, kwa sababu maeneo mengine vijijini hakufikiki, hakuna njia. Mnara kwa vipimo vyao lazima ukae kwenye senta fulani au point fulani, lakini hakufikiki, hakuna njia. Kwa TARURA wakatoe msaada, halmashauri zisaidie, njia zipatikane, vifaa vipelekwe na minara ikajengwe. Lakini la tatu, kwa REA. REA nayo ihakikishe pamoja na changamoto walionayo ya fedha kupeleka umeme kwenye vitongoji, lakini wahakikishe kwenye minara hii yote fedha nani umeme unakuwepo, na ndipo tutakapoweza kushusha nini gharama za mabando tunayoyatumia. Tukipeleka umeme tutatoa gharama ya kufanya kazi mnara mmoja kutoka 1,800,000 hadi 400,000. Hapo bando nalo litashuka tu kwa lazima. Lisiposhuka tutajua jinsi ya kukamatana na watoa huduma hapa. Lakini la tano, kwa upande wa mfuko wa mawasiliano wote kwa wote UCSAF, maelekezo yangu ni kuendelea kushirikiana na kuwasiliana na taasisi nyingine za serikali na wadau husika kupanga mipango ya pamoja ili kuondoa changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Mmefanya mfano mzuri sana kwenye sekta ya elimu, niombe sana muendelee. Na hapa nimshukuru sana Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi kwa kutoa msukumo wa kompyuta 50. Sasa ikiwezekana, Katibu Mkuu, engeza na 50 za mwenyekiti ili Chama cha Mapinduzi tukatoe kompyuta 100 ambazo zitafungwa mashuleni kwa ajili ya kusomesha watoto. Na hii ni kwa pande zote za Muungano. Nashukuru sana. Lakini la sita ni lile ambalo nimelizungumza la njia ya kupitisha hayo maeneo ambalo Spika pia amelizungumza, nami nilitolea maelekezo kwamba likatazamwe na serikalini tumeanza kuliangalia. La saba ni kuwapa changamoto makampuni yote ya simu kama nilivyosema, teknolojia ya gharama nafuu ili wale ambao tumewaacha nao wakafaidike. La nane, kwa Mheshimiwa Waziri Nape kuangalia vyema mfuko huu. Ulipoanza tulijua tunaanzisha tu mfuko, lakini jinsi wanavyofanya kazi tunaijua faida ya mfuko. Kwa naomba utupie jicho vizuri mfuko huu na ikibidi kuuwezesha vyema ili na wenyewe wakatimize yale ambayo tumewaelekeza hapa wakafanye, zaidi lile la kushirikiana na Wizara ya Elimu na kuweka mitandao katika mashule yetu. Kwa mashirika ya simu najua mnafanya faida nzuri sana. Juzi juzi hapa nimesikia mmoja wenu ametangaza faida nzuri tu ya bilioni.